Naam, madi wakati ingia katika zile pita pita za kwangu kwa kidocho tu, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, kwa kidocho tu pale nikafika katika eneo la nianzie eneo la Mikayauni. Mikayauni kwa kule Kivaa. Watu wa Kivaa mpo? Ambapo siku na mama mmoja wa hapa katika kitongoji kimoja hiki alishangaza wakazi alipomletea kijana wake mwanamke wa kuoa. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo alikuwa ameishi maisha ya ukapera kwa muda mrefu bila kuonyesha ishara ya kuoa. Na siku ya kioja jamaa alipigwa na mshangao alipopata mamake nyumbani akiwa na mwanadada fulani wakipiga gumzo. Alimtambulisha demu huyo na kumtaka kijana wake amuoe. Huyu ndiye atakayekuwa mke wako, mama alimwambia kijana. Na jamaa alipozusha mamake aliwaka. Sitakubali uishi hapa bila mke, nataka unizalie wajukuu. Niliona ukiwa mwoga wa kurusha mistari kwa wanadada na sasa nimekuletea mke, mama Polo alisema. Jamaa alinuna kwa muda, lakini akatulia na kukubali chaguo la mamake. Okay, ai kina mama. Ai. Yaani mama alienda akachukua mwanadada na akaleta. Aliona huyu kijana hajui kurusha mistari. Huyu jamaa ni mwoga kuongea na kina dada. Kwa hivyo akaona amsaidie. Na aliposema na huyu jamaa alikaa hivi akaona by the way ni kweli. Ni kweli naogopa. Kwa hivyo akanyamaza, akanuna kidogo. Mama akamwambia nataka wajukuu. Na akasema ni sawa mama, nimekubali. Ah, wanaume. Ah! Mama anajua mtoto wake. Semi kitu. Yalifanyika wapi? Eneo la Kivaa kule. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Irigara. Irigara kwa kule Nguvu. Nguvu kule Meru, ambapo inasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alilazimika kustahimili kibaridi kikali cha usiku baada ya wakwe kufika kwake na kuchukua binti yao. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alikuwa ameahidi kulipa mahari baada ya kuhepa na binti yao, lakini baada ya kusubiri kwa miezi kadhaa, wazazi walitambua ujanja wa Polo huyo na wakaapa kutompatia muda wa kuwachezea shere. Na walifululiza hadi kwa jamaa huyo kumtaka binti yao kuchukua nguo zake upesi waondoke. Juhudi za jamaa kujaribu angalau kuomba msamaha iliangukia sikio ambalo alisikii, na bibi mbinu hizo hazikuzaa matunda na mke akaenda. Yani kwa sababu hajalipa mahari mnampokonya bibi, yani mke. Haya, jamaa ikabidi abaki, lakini naye unadanganyaje wakwe? Anyway, na kabisa hata kama alidanganya, wamnyang'anya mke. Na huyu dada alikuwa na haki ya kufuata tu wazazi vile wanavyosema. Sijui wasemaje. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Marafa. Marafa iko kule Malindi. Na kule Malindi yasema mwanadada mmoja aliyeolewa hapa alimshtaki baba mkwe kwa mumewe akidai amekuwa akimrusharushia mistari. Kwa hiyo basi demu huyo aliolewa miezi 4 iliyopita na mumewe akamwacha nyumbani kwa kuwa anafanya kazi mjini Malindi. Na kulingana basi na habari kwamba jamaa huyo huwatembelea mkewe mwisho wa wiki na hakuwa akimweleza chochote cha kutia wasiwasi hadi juzi. Alimwambia, ai baba mkwe hapana, hapana. Ilibidi jamaa bebe mke wake aende naye. Ai wazee, hapo ndio imefikia. Yaani tunakosa hata kuaminika na wake wa watoto wetu. Ai, mpaka inabidi wahame nao, si kwa kutaka. Haya, semi kitu. Tuheshimu umri wetu, tujiheshimu pia. Naam, na kando na hayo basi waombolezaji kule wapi? Kule eneo la Kuresoi Nakuru walijua hajui katika mazishi eneo hili waliduaa jamaa wa mwenda zake alipowakemea kwa kuchangisha hela baada ya mpendwa wao kufariki, ili hali walimpuuza alipokuwa akiugua. Yaani unaambia watu niko na mtu mgonjwa nisaidie nimtibu. Watu wanakupuuza. Anapokufa wanatoa pesa nyingi kwa ajili ya mazishi. Jamaa akawakemea kwa mazishi akamwambia, mmekuja mmekaa hapa mnajifanya fanya hivi. Na niliwaitisha pesa tumtibu apone, mkamkuja. Vile amekufa ndio mnatoa pesa. Wanadamu. Anyway, nimalizie eneo la Kilifi bado mjini, karudi kule Kilifi, ambapo siwezekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa anamsaka landlord wake wa zamani baada ya kugundua kwamba alihepa na mke wake. Ai, ma landlord. Mnasikiza? Inaarifiwa kuwa jamaa huyo buda huyo ambaye ni landlord alimfukuza jamaa kutoka katika ploti yake akidai kuwa mkewe alikuwa na tabia mbaya ili kuficha uhusiano wao wa kimapenzi. Na wiki moja baada ya kuhama, mke wa jamaa alitoroka bila habari, na baada ya uchunguzi aligundua mkewe alihepa na landlord huyo wa zamani. Yaani ma landlord. Una nyumba lakini naiba mke, tabia gani? Ah, ulimwengu umechafuka mpendwa msikilizaji. Ama kweli Wokovu basi ndio suluhisho. Ni wokovu wa kumaanisha. Tuokoke, tumaanishe, tuwe waaminifu kwa ndoa zetu na tuwe waaminifu kwa Mungu zaidi, maana ndiye aliyetuumba. Tuwe waaminifu, au sio? Mambo ya chora chora achana nayo. Tuwe waaminifu, tumtumainie Mungu katika hali zote. Mke unachaja mume wako tu, na yule landlord labda wewe ni namba 12. Tabia chwara ya kishetani ishindwe kabisa. Anyway, ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Tuzidi kusemezana zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.